Hebu naomba ninukuu maneno haya. Nasema jana usiku nilisema ni masaa 48 yajayo ya hatma ya Ibrahimu Ajib kuhusu dirisha hili la usajili. Kwa masaa 12 yaliyopita, Mtibwa Sugar ilianza kutazama uwezekano wa kumpata Migomba kwa mkopo wa msimu, lakini pia Simba pia walikuwa tayari. Kufikia leo Azam FC wameingia kwenye dili, yani mkataba kati ya Simba na Ajib umevunjika rasmi na Ajibu ameenda kusaini Azam kama free agent. That's all for now, best of luck Magician Migomba. Bwana, ni maneno ambayo amezungumza JR Mafahamu JR, moja kati ya wachambuzi kutoka pale Clouds FM, na akitupa tu habari kuhusiana na Ibrahimu Ajib ama aliyekuwa mchezaji wa Simba Sport Club Ibrahimu Ajib kusaini mkataba na Azam FC na kuondoka pale Msimbazi. Kumbuka pia jana ni kwamba Simba waliweza pia kutoa taarifa kwa umma kwamba wataweza kuachana na baadhi ya wachezaji, lakini pia walisema mambo yatakuwa hivyo kutokana na jinsi ambavyo kocha mabenchi la ufundi la Simba limekuwa likihitaji. Pablo alisema anataka kutazama kikosi ambacho amekikuta, lakini pia alihitaji pia kusajili wachezaji wengine. Kama bodi ilikaa na kujadili ni jinsi ni wachezaji gani wa kuwaacha wengine kwa mkopo na vitu kama hivyo. Sasa unaambiwa ni rasmi sasa Ajibu ameweza kusaini Azam FC kwenye dili hilo na mkataba kati ya Simba umevunjika rasmi na amejiunga na Azam kama mchezaji ambaye ni free agent. Hiyo ndo maana halisi ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye kikao ambacho walikaa wajumbe, lakini pia bodi nzima ya klabu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo habari zilizopo kwa sasa, miongoni mwa wale wachezaji ambao tuliambiwa pia wataachwa kwenye dirisha dogo hili la usajili pale Msimbazi, tunaona sasa ishaanza kufanya kazi na ambapo tunaona Ibrahimu Ajib ameweza kuondoka na kuelekea Azam. Basi good luck, tunaweza tukasema hiyo bahati kwake kwa kile ambacho anaenda kukifanya. Tumeona mengi ameyafanya pale Msimbazi na wengi wameappreciate kazi yake na wameikubali pia, niweze nikusema hivyo. Na Talent Online TV tunasema tu mpira ndo hivyo. Basi Ibrahimu Ajibu akafanye kazi na maisha yaendelee. Hii ni Talent Online TV, asante wewe ambaye umesubscribe. Lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kujipatia taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Tukutane tena kwa wasaa mwingine ili tuweze kufahamishana kile ambacho kimejiri kunako angaza michezo za kitaifa. Mimi sina la ziada. Naomba tuendelea kukaa na sisi na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwaheri.